Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Akson Mwansasu amesikitika kutangaza kifo cha Mheshimiwa Mussa Hassan Mussa ambaye ni mbunge wa jimbo la Amani kwa tiketi ya chama cha CCM iliyotokea leo tarehe 13 Oktoba mwaka 2022 nyumbani kwake huko Zanzibar. Nikimnukuu Spika Tulia kwenye taarifa yake amesema, nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo cha Mheshimiwa Mussa Hassan Mussa. Natoa pole kwa familia ya marehemu, ndugu, jamaa, waheshimiwa wabunge na wananchi wa jimbo la Amani. Mwenyezi Mungu awape moyo wa uvumilivu na subira katika kipindi hiki kigumu. Ikiwa ni taarifa ya Mheshimiwa Spika, nikiishia hapo kunukuu. Kufuatia taarifa hiyo, Mwananchi Digital imefika hapa bungeni na kufanikiwa kumpata Mheshimiwa mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Shinyanga ambaye yeye anatueleza hasa namna ambavyo alimfahamu Mheshimiwa Mussa Hassan Mussa. Mheshimiwa, karibu. Pengine kwa niaba tu ya watazamaji wetu utajitambulisha, alafu utatuambia pia wewe kama mheshimiwa mbunge ulikuwa unamfahamu vipi Mheshimiwa Mussa Mussa ambaye ametangulia mbele ya haki.
Kwa majina naitwa Dr. Christina Mzava, ni mbunge wa viti maalum kutokea mkoa wa Shinyanga. Kwa kweli mimi kama mbunge tumepokea kwa masikitiko makubwa sana kifo cha mbunge mwenzetu Mheshimiwa Mussa Hassan Mussa, mbunge wa jimbo la Amani. Kwa kweli imekuwa ni ghafla, tulikuwa kwenye kamati ya masuala ya ukimwi, lakini na kamati ya PIC na kuna kamati kama nne ziko mahali hapa bungeni. Tukapata taarifa kwamba mbunge mwenzetu Mheshimiwa Mussa hayuko nasi tena hapa duniani. Kwa kweli tumepokea kwa masikitiko makubwa kwa sababu imekuwa ni ghafla. Ni mtu ambaye wiki chache tulikuwa naye hapa bungeni, lakini inshallah tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila kitu anakipanga yeye. Mheshimiwa Mussa toka nimeingia bungeni amekuwa ni mtu mchangamfu sana, anaongea na kila mtu, yaani ni mpole, afu ni msemaji sana. Kwa hiyo kila mtu amesikitika. Ni mtu ambaye anajali, mtu ambaye anathamini, na alikuwa ni mtu ambaye ana upendo. Yaani kwa kweli basi hatuna la kusema, tunamwachia Mwenyezi Mungu, lakini alikuwa ni mtu ambaye anatuongoza kwa sababu kwa historia yake ameshawahi kuwa katibu mkuu kiongozi. Kwa hiyo mara nyingi ukiwa na kitu ambacho unataka kujifunza zaidi, ulikuwa ukimfuata ni rahisi sana kukusikiliza na kukuelekeza. Kwa hiyo sisi kama wabunge tunasikitika sana, lakini tunamwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu kila nafsi itaonja mauti. Kwa hiyo ndio hivyo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili lililotokea, japo halizoeleki, kwa sababu unaona hata trend za wabunge kuondoka kwa kweli inatutia simanzi sana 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 sana, lakini kikubwa tunajifunza kwamba tuwe tayari wakati wote, kwa sababu hatujui saa wala siku.
Pengine mheshimiwa, kuna neno lolote ambalo pengine mara ya mwisho unakumbuka kama ulizungumza na Mheshimiwa Mussa, ilikuwaje tu ukatupata experience kidogo?
Yeye ni mtu wa utani sana, alikuwa mtu wa utani sana. Alikuwa anapenda tu, mara ya mwisho nakumbuka alikuwa ananitania, we Msukuma, Msukuma gani huko hivi, we sio Msukuma, sijui nini basi. Katika mambo ya utani utani tu, mnapotoka bungeni, mnapomaliza kazi mnatoka, basi alikuwa na tabia ya kutaniana kama mtu anataniana naye. Ndio kitu ambacho cha mwisho nilichoongea naye.
Ujumbe wako sasa mheshimiwa kwa wale wapendwa wake, kwa amewacha wananchi kule walikuwa wanamtegemea na watu wengine, ujumbe wako sasa kwao ni nini?
Ujumbe wangu kwa wananchi wa jimbo lake, wawe na subra, lakini wamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo lililotokea, kwa sababu katika kila jambo Mungu ana kusudi, lakini waendelee kumwenzi kwa yale mazuri aliyokuwa anayafanya. Waendelee kumwenzi, wafate nyayo zake, yale mazuri aliyokuwa anawashauri basi waendelee kuyafanyia kazi. Na sisi kama wabunge, yale yote aliyokuwa anatuambia, anatushauri mazuri, tuendelee kuyaenzi.
Asante sana.
Asante sana.
Jana tu nilimsikia makamu wa rais anasema kwamba hana msamaha na mtu yoyote ambaye atachezea Tanzania. Sasa nataka nimseme waziri, na namsema kwa nia njema kabisa. Muda mfupi tu kuteuliwa Waziri Jafo tayari amefanya ziara Zanzibar. Waheshimiwa wabunge, sisi tulikuwa tuna kitu choyo tunapoambiwa huyu ni mbunge pia ni diwani katika halmashauri yake. Kitu hichi kwetu hakipo. Athari yake ni nini? Mbunge anashindwa kushiriki kuona miradi ya maendeleo ndani ya jimbo lake, ile iko kwenye halmashauri na anayeshiriki pale ni diwani basi. Sasa katika kuweka mambo haya kuwa mema, tulitizame hilo. Kwa upande wa kwetu kule tutafanya hivyo, lakini kwa sababu itakuwa ni sheria, basi na hapa najaribu kuwachombeza waheshimiwa wabunge tufanye hivyo. Lakini kama hilo halitoshi, Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge, tunapozungumza suala la muungano, tumekubaliana wote kwamba muungano ni tunu ya nchi yetu. Na muungano huu tunapoita Tanzania, chanzo chake ni Tanganyika na Zanzibar. Bila Zanzibar kulikuwa hakuna neno Tanzania. Sasa neno Tanzania ni tunu na lazima tulidumishe lidumu. Lakini cha msingi, Zanzibar imetoka wapi? Zanzibar huru imetoka kwenye mapinduzi ya tarehe 12 Januari 64. Ukienda ndani Zanzibar imetokana na nani? Mheshimiwa Spika, Wazanzibari watatu, Karume, Thabiti Kombo, Hamidi Ameri, na mwingine anatiliwa kwamba yuko pande moja bara moja Zanzibar. Lakini waliobakia wote ni watu kutoka bara. Hizi tofauti zinatoka wapi? Waliofanya mapinduzi pale, kuna mtu anaitwa Eddington Kisasi, Mchaga, Hamis Darwesh, mtu wa Songea, na Tepe, mtu wa Kusini Lindi. Hao ndio waliofanya mapinduzi ya Zanzibar na ikawa Zanzibar huru. Na muungano umekuja kwa Zanzibar huru, imeshakuwa huru na Tanganyika, ndio tukapata neno Tanzania. Sasa vijana wenzangu, mara mimi bado kijana, nataka niwaambie kama wazee wetu walifanya jitihada hiyo, na nilikwisha sema kwenye bunge hili kwamba barua imetoka tarehe 22 Aprili kwa mzee Lusinde ambaye yuko Dodoma, marehemu, Mungu amlaze mahali pema, na mzee Moyo, wote wameshatangulia. Wale kama ndio wameanzisha muungano, sisi kwetu ni kuendeleza. Sasa hii tofauti, huyu Mzanzibari, huyu nani. Sasa sote hapa tuna jina moja, Watanzania. Mzanzibari bwana au Muunguja na Mpemba ilikuwa pale miaka 64 baada ya nyuma ya 64. Sasa sote ni Watanzania, tumeungana, tuko katika nchi moja. Chezea.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.